Wazalendo! ACT Wazalendo! Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, namuona ndugu Tundu Lissu anaingia.
Kabwe twende, haya twende, twende Maalim Seif twende, haya twende, twende wa Unguja twende, haya twende, twende wa Pemba twende, haya twende, twende wa Tanganyika twende, haya twende, twende wa mjini twende, haya twende, twende wa magharibi twende, haya twende. ACT, ACT, ACT.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye
DJ asante,
Asante.
misingi yake.
DJ asante. Ninaomba Mheshimiwa Tundu Lissu na ndugu Bernard Camillus Membe muweze kupanda.
Kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tumeungana, tunasimama, tunaitetea nchi yetu.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Tumesimama, tunaitetea nchi yetu. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie na chama changu pekee.
DJ, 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 asante.
Mtanzania mwenzangu.
Tumwache KC aweze kuendelea, na nina ujumbe hapa KC, nimepigiwa simu sasa hivi, kuna watu wanafuatilia tukio hili huko mitaani. Ninaambiwa wapo ambao wamenuna kweli kweli baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu na ndugu Bernard Camillus Membe kuonekana kwenye jukwaa mitaani, watu wamenuna, chai hainyweki. KC, kazi kwako, mwaka huu lazima kieleweke.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Nchi yetu, kila kijiji, kila kata na kila jimbo, kuzungumza na wananchi kuhusu maono yetu juu ya nchi yetu. Tutawapa wananchi machaguo ya aina ya Watanzania, aina ya Tanzania wanayotaka kuishi katika miaka 5 inayokuja. Wananchi watakuwa na chaguo la wazi kati ya Tanzania wanayoishi hivi sasa au Tanzania mbadala ambayo tunataka kwenda kushirikiana nao kuijenga. Sisi tunakwenda kuwashirikisha Watanzania wa bara na wa Zanzibar aina ya taifa tunalotamani kuwa nalo. Tanzania yenye watu wenye hali bora kijamii, furaha ya kweli, yenye kujali utu, yenye mfumo mzuri wa utoaji haki, yenye demokrasia ya kweli, yenye uhuru na yenye uchumi jumuishi imara na unaostawi. Katika miezi miwili ya kuzunguka huko, tutakuwa tunakamilisha zoezi muhimu la kikatiba la kila miaka 5 Watanzania kupata fursa ya kuchagua viongozi wao. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi muhimu sana katika maisha ya taifa letu. Kiongozi mkuu wa taifa tunayekwenda kumchagua Na wawakilishi wetu katika baraza la kutunga sheria na mabaraza ya madiwani ndiyo yatakayetuongoza kuingiza nchi yetu katika muongo wa sita tangu Tanganyika ipate uhuru na tangu Jamhuri ya Muungano iundwe. Vile vile tunakwenda kuchagua kiongozi ambaye ataiongoza Zanzibar kuingia muongo wa sita tangu mapinduzi ya Zanzibar. Kwa uzoefu wa miaka 5 iliyopita, Watanzania wanakwenda kufanya maamuzi muhimu sana. Uchaguzi wa mwaka 2020 ni uchaguzi wa kuchagua kati ya demokrasia na uhuru wa kweli kwa kila mtu dhidi ya ukandamizwaji, matumaini dhidi ya hofu, amani na usalama kwa kila Mtanzania dhidi ya tafrani na misukosuko, siasa safi dhidi ya siasa za chuki na za kizandiki, utaifa na mahusiano yenye tija ya kimataifa dhidi ya mgawanyiko na kujitenga, maendeleo jumuishi ya watu dhidi ya maendeleo ya vitu, utajiri wa watu dhidi ya utajiri wa serikali. Muhimu zaidi ni uchaguzi wa kuchagua kurudisha utu na heshima kwa kila Mtanzania, hasa wanawake na watoto, dhidi ya kejeli, manyanyaso ya makundi fulani ya jamii yetu na kadhalika. Ni uchaguzi wa watu dhidi ya uchaguzi wa vitu. Mkutano mkuu huu wa chama chetu leo utafanya maamuzi muhimu ya ajenda hizi za uchaguzi wa mwaka huu na watu watakaobeba ajenda hizi. Ni matumaini yangu kuwa mtawapa Watanzania wagombea ambao kwa kuwatazama tu watarejesha nyuso za furaha na matumaini ambayo yamepotezwa katika miaka 5 iliyopita. ACT Wazalendo imedhamiria na kujiandaa kikamilifu kujenga na kuongoza Tanzania ya Watanzania. Tanzania ambayo kila Mtanzania, mtoto, kijana, mwanamke, mwanaume, mzee wa kijijini na mjini, ana haki sawa mbele ya sheria na ana fursa stahiki za kujenga na kuzifikia ndoto zake. Tanzania ambayo Watanzania wanajivunia kuwa Watanzania na sio Tanzania hii ya sasa ambayo mamilioni ya Watanzania wanavumilia tu kuwa Watanzania. Chama cha ACT Wazalendo kinaamua kuwa kwa yakini miongo inayokaribia 6 tangu tupate uhuru wetu kutoka kwa mkoloni, Watanzania na Wazanzibari hawapaswi na hawastahili kuishi kwa hofu na kufifishwa ndoto zao, bali wanapaswa kuwa wenye furaha na wenye raha na furaha na matumaini ya kufikia na kuishi mafanikio yao binafsi na kuwa sehemu ya mafanikio ya taifa letu kwa ujumla. ACT Wazalendo inataka kuunda serikali ambayo itahakikisha upatikanaji na ulinzi wa haki na ustawi wa wanawake ambao ndio walezi wa taifa hili, watu wenye ulemavu, watoto na walio kwenye mazingira magumu ya jamii na makundi yaliyoko pembezoni. Tafiti za kisayansi zimetuonyesha na kuthibitisha kuwa kuwezesha na kuwekeza kwa wanawake na makundi mengine maalum kuna tija endelevu ya kiuchumi na kijamii. Muhimu zaidi, kunalea umoja na usawa katika jamii. Tunataka serikali ambayo sio tu itatokomeza ubaguzi, bali pia itafanya jitihada za makusudi kuhakikisha kuwa kila Mtanzania bila kujali jinsia, dini, maumbile, itikadi, umri, kabila, anashiriki kikamilifu katika kuongoza taifa hili katika nyanja mbalimbali na anaishi maisha yenye mafanikio, maisha ya raha na furaha. Kauli mbiu yetu ya kazi na bata ni dhana jumuishi, kwa sababu kila Mtanzania ana haki ya kufurahia utanzania wake na maisha yake. Tunataka Watanzania wafanye kazi kwa bidii, lakini pia wafaidi matunda ya jasho lao.
Wawe na raha na furaha, kazi na bata. Kwenye taifa lenye zaidi ya 80% ya watu wake wakiwa na umri chini ya miaka 35, ni dhamira yetu kuwekeza na kutengeneza sera, sheria na taratibu zitakazohakikisha kuwa vijana wa taifa hili wanakuwa kipaumbele na chachu ya maendeleo kwao wao na kwa taifa. Tunataka serikali zitakazoongozwa na ACT Wazalendo zikatae kuona vijana wa nchi zetu hizi mbili wananyang'anywa fursa, wanakatishwa ndoto zao, wanakandamizwa na kufanywa watwana ndani ya taifa lao. Tunataka kuona serikali itakayoundwa na ACT Wazalendo kuwa serikali ya vijana kwa ajili ya vijana wa Tanzania wa kike na wa kiume, lakini pia kuandaa maisha stahiki uzeeni kwa kuwa na mfumo madhubuti wa hifadhi ya jamii kwa wale wote ambao itahakikisha kuwa kila Mtanzania na kila Mzanzibari anakuwa na bima ya afya na pensheni akifika umri wa kutoweza kufanya kazi. Tunataka kuhakikisha kuwa huduma za jamii bora zenye ufanisi zinatolewa kwa wakati stahiki na hazitakuwa na upendeleo kwa viongozi au watu wachache, bali zitakuwa ni kwa kila mtu. Tunataka tuwe na elimu bora yenye kukidhi vigezo vya soko la ajira na kuandaa wahitimu kuvumbua na kujiajiri. Hatutaki kuona vijana wamalizapo vyuo vikuu au vyuo vya ufundi wakiwa na mzigo mkubwa wa madeni unaotokana na mikopo ya elimu ya juu. Ndiyo maana serikali tutakayoiunda itaichukua mikopo yote iliyotolewa kwa wahitimu ya elimu ya juu mpaka sasa ili kuondoa mzigo kwa vijana, kuhudumia madeni hayo na kuanza upya mfumo wa kugharamia elimu ya juu kwa kutoa ufadhili wa gharama za masomo, yani tuition fee, bure kwa watu wote watakaodahiliwa kwenye vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya ufundi mchundo. Vijana wote watakaojiunga na elimu ya ufundi, yani VETA, watasoma bila malipo ili kuondoa kikwazo cha vijana kupata stadi na ujuzi wa kuendesha maisha yao. Vijana wanaonisikiliza leo wana chaguo la wazi kabisa: kuchagua chama na mgombea wa chama ambacho kitaendelea kuwaweka kwenye mnyororo wa madeni, au kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye atawaondoa katika utumwa wa madeni ndani ya siku 100. Tunataka serikali ambayo itahakikisha huduma bora za afya kwa watu wote na sio serikali inayotamba kwa kujenga majengo. Chaguo kwa wanawake wajawazito lipo wazi kabisa katika uchaguzi huu, kati ya chama na mgombea wa chama ambacho kitaendelea kulipisha huduma za afya na kugeuza afya kuwa bidhaa kama nyanya sokoni, au kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye atahakikisha kila Mtanzania ana bima ya afya, ana hifadhi ya jamii ambayo ina mafao ya kumwezesha asiwe na mashaka kabisa apatapo majanga. Ni uchaguzi ulio wazi kabisa. Tunataka serikali ambayo itahakikisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa kila mtu. Watu wenye kipato kidogo hapa nchini wana chaguo la wazi kabisa katika uchaguzi wa mwaka huu, kati ya chama na mgombea wa chama ambacho kitaendelea kuwafanya kuwa maskini, kulipia gharama za maji kwa gharama kubwa zaidi kuliko watu wenye kipato kikubwa, au mgombea wa chama na chama ambacho atahakikisha kuwa ndani ya miaka 5 watu wote wanapata maji safi na salama kwa kutekeleza mradi wa kimkakati wa ujenzi wa miradi ya maji yote nchini Kwa pamoja kwa kutumia maarifa ya fedha za maendeleo. Ndugu wajumbe, kwa wananchi wa Zanzibar wana hiari ya kuamua kati ya chama na mgombea ambaye ataendelea kuifanya Zanzibar kuwa duni kimaendeleo kwa kukandamizwa na upande mmoja wa muungano, kwa sababu tu mkuu wa serikali ya muungano hataki kutoa shikamoo. Nirudie. Nirudie. Wazanzibari wana hiari ya kuamua kati ya chama na mgombea wa chama ambaye ataendelea kuifanya Zanzibar kuwa duni kimaendeleo na kukandamizwa na upande mmoja wa muungano kwa sababu tu mkuu wa serikali ya muungano hataki kutoa shikamoo. Shikamoo Maalim Seif. Au kuchagua chama na mgombea ambaye atahakikisha kuwa Zanzibar inatumia kikamilifu mamlaka yake yaliyo kwenye katiba ya sasa ya muungano na katiba ya Zanzibar, na pili atahakikisha kuwa muungano unaimarishwa kwa kufanya mabadiliko makubwa ya muundo wa muungano ili kuwa na muungano wa haki, wa usawa na wenye kuheshimiana. Kwa hiyo wananchi wa Zanzibar wana chaguo lililo wazi kabisa. Lililo wazi kabisa. Ndugu wajumbe na ndugu viongozi waalikwa, uchaguzi wa mwaka huu pia unahusu uchumi wenu, uchumi wa Watanzania, unahusu maisha yenu ya kila siku. Hatima ya maisha ya kila Mtanzania iko mikononi mwake mwenyewe na ataamua tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Nataka kuwahakikishia kuwa uchumi wa taifa litakaloongozwa na serikali za vyama vya upinzani utakuwa ni uchumi jumuishi. Uchumi wa watu, sio uchumi wa vitu. Uchumi wa wananchi walio wengi na sio uchumi wa serikali na kundi la wachache. Tunataka serikali itakayowekeza kwenye sekta zinazoajiri Watanzania wengi, hasa kilimo, ufugaji na uvuvi, ili kuleta kilimo cha kimapinduzi ambacho kitawaondoa wakulima, wavuvi na wafugaji kutoka kwenye dimbwi la umaskini. Wakulima, wavuvi na wafugaji wa Tanzania wana uchaguzi ulio wazi kabisa: kuchagua chama na mgombea ambaye kwa miaka 5 amewadharau, kuwapora fedha zao na kuwafukarisha kwa kuchoma nyavu zao, au kuwaondoa kwenye maeneo yao ya malisho, au kuchagua chama na mgombea ambaye anatambua umuhimu wa kilimo na atawekeza kwenye kilimo na kujenga ushirika wa kisasa wa wakulima, wavuvi na wafugaji ili kulinda haki zao na kuboresha maisha yao kutokana na shughuli zao wao wenyewe. Tunataka serikali ambayo itaboresha na kuwezesha sekta isiyo rasmi, hasa wafanyabiashara wadogo ambao wamekuwa wakihangaishwa sana na ndio tegemeo kubwa la wanawake na vijana katika nchi hii. Mifumo ya kodi na urasimishaji biashara vitalenga katika kuleta ufanisi na kukuza biashara na si kudumaza na kuleta ukiritimba. Tafiti, sayansi na teknolojia vitakuwa chachu katika kutengeneza fursa na za kukuza uchumi jumuishi. Serikali yetu itahakikisha wataalamu wa fani mbalimbali wanawekewa mazingira sawia ili walisaidie taifa katika kukuza uchumi ambao unaboresha maisha ya mtu mmoja mmoja.
Ndugu wajumbe na ndugu wa Tanzania mnaonisikiliza, tunataka serikali ambayo inatambua mchango wa sekta binafsi katika maendeleo ya nchi yetu. Wafanyabiashara nchini wana chaguo la wazi kabisa mwaka huu: kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye ataendelea kuwakandamiza, kuwabambikizia kodi na kuwafunga ili kuweza kufadhili miradi ambayo ni white elephant, au kuchagua chama ambacho kitaleta uhai kwa wafanyabiashara. Pia kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye anaweza kuamka asubuhi na kutegemea na alivyoamka kuvunja mikataba ya kisheria, au kuchagua chama na mgombea chama ambaye ataheshimu mikataba na malipo na migogoro, kutumia njia halali za kutatua migogoro ambayo ipo. Wafanyabiashara pia wana chaguo la kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye anakusanya kodi kwa mitutu ya bunduki, au chama na mgombea wa chama ambaye ataheshimu sheria na kukusanya kodi kwa mujibu wa sheria bila kupoka uwezo wa makampuni kuzalisha mapato zaidi. Wafanyabiashara pia wana chaguo kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye ataamka asubuhi na kutegemea na alivyoamka anaweza kuingia kwenye akaunti ya benki ya mfanyabiashara na kuchukua fedha zake, au kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye ataheshimu haki za watu kumiliki mali zao. Ndugu wajumbe, ndugu wa Tanzania na wageni waalikwa, tunataka serikali ambayo itajikita katika kufufua na kuimarisha uhusiano wetu na mataifa mengine, hasa nchi jirani. Tumedhamiria kurudisha heshima ya Tanzania kwenye medani ya kimataifa. Nikiwa kiongozi wa chama hiki, napenda kuwahakikishia wanachama nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuwa chama chetu na wagombea wote wawili watakaopitishwa na kuungwa mkono na chama chetu watajitahidi kwa nguvu zao zote kuimarisha utangamano wa eneo letu la kikanda. Hapata kuwa na siasa za tit for tat, kuchoma vifaranga vya kuku wala kurushiana maneno. Na naomba ninukuu maneno ya rais wa zamani wa Marekani John F. Kennedy ya mwaka 1961 akihutubia bunge la Canada. Na nukuu, "Geography has made us neighbors. History has made us friends. Economics has made us partners. And necessity has made us allies. Those whom God has so joined together, let no man put us under." ACT Wazalendo itaenzi juhudi za viongozi waliotangulia kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ni moja, imara na inayoheshimiana. Watanzania wanapaswa kuamua hivyo mwaka huu. Ndugu wajumbe, kwa kumalizia, serikali yetu ya kazi na bata haitaweza kufikiwa kama wasanii na wanamichezo wataendelea kunyonywa na kufanya kazi katika mazingira magumu. Kwa kushirikiana na wasanii na wanamichezo mbalimbali, serikali yetu itawekeza kwa kiwango kikubwa kuhakikisha vipaji na vipawa vya Watanzania vinakuwa vyenye tija kwao, burudani kwetu na tunu ya taifa katika majukwaa ya kimataifa. Sanaa na michezo itakuwa ni moja ya vipaumbele na nyenzo ya sera yetu ya mambo ya nje na biashara ya kimataifa ili kujenga taswira chanya ya nchi yetu na kuongeza mapato ya fedha za kigeni. Serikali zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar, zitahakikisha kuwa michezo na burudani vinaimarika. Ndugu wajumbe, chama cha ACT Wazalendo Kimekuwa kikijitahidi kuongoza juhudi za kuona tunakuwa na mashirikiano na vyama makini katika uchaguzi wa mwaka huu. Mwenyekiti wetu amefanya kazi kubwa sana ya kuwasiliana na viongozi wa vyama ili kulifanikisha hili. Na leo nimefurahi sana kuwaona wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa kutoka vyama vyetu vikubwa pendwa viwili wakiwa pamoja wameshikana mikono kwa bashasha. Hizi ni salamu kwa watawala. Tutakuwa wamoja tu, watake wasitake. Kwetu sisi ushirikiano wa vyama ni muhimu sana ili kupambana na Chama cha Mapinduzi. Tunaamini kabisa bila ya ushirikiano itakuwa ni ngumu sana kuiondoa CCM madarakani. Na tunaamini itakuwa ni rahisi mno kuiondoa CCM madarakani iwapo tutafanya kazi kwa pamoja. Nataka nichukue nafasi hii kuwahakikishia Watanzania kwamba tutaendelea kufanya juhudi mpaka dakika za mwisho kuhakikisha tunakuwa na mashirikiano ili twende tukapambane na adui yetu CCM tuweze kuibadilisha nchi yetu. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, nina furaha sana na nataka niwahakikishie Watanzania wote wanaonisikiliza muda huu kuwa chama ninachokiongoza na chini ya uwenyekiti mahiri kabisa wa Maalim Seif Sharif Hamad, ambao sote ni wana mageuzi, tunachukua busara zake kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi ya kuimarisha mahusiano, kuhakikisha kwamba kila jimbo, kila kata, mpaka ngazi ya urais, sisi kama vyama vya upinzani tunaweka mtu ambaye atakwenda kuiondoa CCM madarakani. Ndugu wajumbe, leo mnapokea taarifa ya ilani ya uchaguzi ya chama itakayowezesha kuyatekeleza yote ambayo nimeyaeleza hapo juu. Niwaambie kuwa kamati kuu na halmashauri kuu ya chama wamefanya kazi kubwa ya kutupatia ilani bora kabisa ili wagombea wetu waweze kuwa na ajenda mahususi ya kutuwezesha kushinda uchaguzi wa mwaka huu. Ilani hizi ni dhamira ya chama katika kufikia na kuijenga Tanzania ya Watanzania na Zanzibar ya Wazanzibari. Zaidi ni mkataba kati ya chama na Watanzania na chama na Wazanzibari. Sisi ACT Wazalendo tunaamini na tunawataka Watanzania waamini pamoja nasi kuwa inawezekana. Inawezekana kufanya kazi na kula bata. Inawezekana kuishi maisha ya raha na furaha. Inawezekana kuiondoa madarakani serikali katili na dhalimu. Inawezekana kuwa na serikali inayoheshimu sheria, utu, uhuru na ustawi wa watu wake. Inawezekana kujenga uchumi jumuishi na endelevu. Inawezekana kila Mtanzania kufikia ndoto zake. Muhimu zaidi, sote tutimize wajibu wetu. Nawashukuruni sana.
Asante sana DJ, tafadhali.
Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Nitakwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni Ya uadilifu, mabadiliko ni sasa.